Hongera sana.
Ase, shukrani sana ndugu mtangazaji.
Ndio, majukumu yako najua ni kurekebisha mitambo hii ambayo ipo hapa, na mtambo mwingine mkubwa ni huu ambao umeletwa hapa. Serikali imewekeza bilioni 4 na zitakuwa kuna gharama gani endapo mtambo huu usipokuwa unaendelezwa kutunzwa na kuendelea kurekebishwa panapokuwa na hitilafu? Musa Tiaso, karibu kutazame pale.
Asante. Gharama zitakuwa ni kubwa sana kama endapo mtambo huu utaharibika na kukosekanika wataalamu wa kuweza kuitengeneza. Hii mitambo ya kisasa ya namna hii kwa mara ya kwanza inapofungwa, inafungwa na wahandisi kutoka nje, ambapo wanatoka katika nchi za nje wanakuja kuifunga hii mitambo. Na kwa kipindi cha zamani, miaka ya nyuma, kabla ya wahandisi kama sisi kuweza kuwepo katika maeneo kama haya ya hospitali, mitambo kama hii ilikuwa ikiharibika, ilikuwa inaingiza serikali hasara kubwa sana ya kuanza kuwaita tena wahandisi kutoka nje kwa ajili ya kuja kurekebisha mitambo hii, kitu ambacho ni gharama kubwa, maana utatakiwa kumlipia yule mhandisi kiasi cha fedha cha kumsafirisha, lakini hali kadhalika kiasi cha fedha cha malazi na chakula, na pia kiasi cha fedha kwa ajili ya kumlipa kwa kazi atakayoifanya. Lakini kuwepo kwa wahandisi kama sisi katika nchi hapa hapa nchini, tutaweza kuisaidia serikali kuiepusha gharama kubwa ambayo inaweza kaingia kuagiza wahandisi kutoka nje kuja hapa nchini, na tukarekebisha mashine hizi kwa utaalamu wa hali ya juu na kuiokoa ile gharama yote ambayo ingeenda nje na tukafanyia matengenezo sisi wenyewe.
Vipi kwa taasisi kama hii na taasisi nyinginezo, mitambo mikubwa kama hii ya kutolea matibabu, uchunguzi, mnahitajika kiasi gani wahandisi kama nyinyi?
Ndugu mtangazaji, wahandisi wa vifaa tiba tunahitajika kwa kiwango kikubwa sana. Kwa sasa hivi kuna uhaba mkubwa sana. Kwa mfano kama katika taasisi hii ya moyo ambapo unaweza kuiona, tupo wahandisi wa vifaa tiba wanne tu, kitu ambacho ni hatutoshi kwa sababu teknolojia ya vifaa tiba imekuwa kwa kiwango kikubwa sana na mashine zimekuwa nyingi. Kwa hiyo wahandisi wanne kuweza kuhudumu hospitali kama hii ni inachosha sana. Kwa mfano kama sisi huwa tunajikuta tunafahamika karibia jengo lote ile, kwa sababu unakuta mhandisi mmoja akifika asubuhi analazimika kuzunguka jengo zima, kitu ambacho inaweza katupunguzia ufanisi kwa sababu tunafanya kazi nyingi, teknolojia ni kubwa. Mhandisi unatakiwa unapofanyia matengenezo, unapopata changamoto ni lazima ukae utulie ili uweze kujua unalitatua vipi lile tatizo. Lakini ukiwa na vitu vingi kwa wakati mmoja, kwa hiyo kuweza kuvifanyia pia kwa ufanisi mzuri inakuwa ni shida. Kwa hiyo mimi ningeomba tu ombi langu kwa serikali kupitia Wizara ya Afya kuweza kuona umuhimu sasa wa kwanza kututumia sisi vyema hawa wahandisi tiba. Ni kweli miaka ya nyuma wahandisi tiba hapa nchini hawakuwepo, lakini serikali kupitia Wizara ya Elimu iliweza kuona ni muhimu kuanzisha fani hii katika vyuo vyetu, na sasa hivi tuna vyuo vinne: Chuo Kikuu cha Afya cha Muhimbili, lakini Chuo Kikuu cha Afya cha Chuo Kikuu cha Teknolojia cha MUST Mbeya, lakini Chuo cha Sayansi na Teknolojia DIT na Chuo cha Ufundi Arusha. Yapata miaka minne mitano nyuma wameanzisha fani hii hapa nchini, na tayari wale vijana ambao walitumwa wakasome wamesha graduate na wapo mtaani. Kwa hiyo serikali, mimi ningeomba tu kupitia Wizara ya Afya ianze sasa kuyatumia yale matunda ya miti ambayo waliipanda zamani, kwamba hiyo miti tayari imeshaanza kuzalisha matunda. Vijana tupo mtaani na tutumike vyema ili tuweze kuwepo na wahandisi tiba katika kila hospitali, kuanzia zile hospitali za halmashauri, hospitali za rufaa za wilaya, hospitali za rufaa za mikoa, mpaka hizo hospitali kubwa za kitaifa, ili kuweza kutengeneza hii mitambo kwa hali ya juu sana pindi pale vinapoharibika, na kuiepushia serikali gharama kubwa ya kwanza kuwaita wahandisi kutoka nje kwa ajili ya kuja kutengeneza mitambo hii.
Pamoja na yote, uwezo wenu ukoje pasipo kutegemea wahandisi wengine kutoka nje?
Haya, naomba sasa tusimame kwa ajili ya kumwaga Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan,
Uwezo wetu uko vizuri sana. Mimi kupitia mimi nipende tu kusema kwamba vijana wa Kitanzania tuko very committed, vijana wa Kitanzania tunajiamini, vijana wa Kitanzania tunaweza.
ambaye anaendelea na majukumu yake ya ujenzi wa taifa.
Kwanza kupitia mimi, baada ya kuona ukosefu wa wahandisi tiba katika nchi, nikaona niweze kuandikia kitabu ili kuweza kuwaelimisha vijana wengi na wawe interested na fani hii.
Hebu naomba tumpigie makofi na vigelegele na mikono juu. Tumpigie Mheshimiwa Rais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nikaandika kitabu ambacho tunakiita ni Basics of
Asanteni sana ala wapungia viongozi pamoja na wananchi ambao wamehudhuria hafla hii ya uzinduzi wa mitambo mipya ya matibabu ya moyo, na sasa anaondoka kwenda kuendelea na majukumu mengine ya ujenzi wa taifa.
Sawa sawa, Mheshimiwa Rais hapa anapita na ndio wale wanahitimisha katika tukio hili. Tuendelee kidogo. Baada ya kuzindua mtambo huu na viongozi mbalimbali, na sasa rasmi kwa ajili ya kwenda kwenye majukumu mengine. Musa Tiaso, umesema umeandika kitabu kinachohusu masuala haya.
Nimeandika kitabu ambacho kinahusu masuala haya ya vifaa tiba, ambacho kitabu hiki kinaitwa Basics of Medical Equipment. Na Katika kitabu hiki nimeelezea kwamba ni namna gani hivi vifaa tiba vinavyoweza kufanya kazi, lakini pia ni namna gani ambavyo vinaweza kutengenezwa pindi pale vitakapoharibika.
Anaagana na viongozi pale, naibu waziri wa afya, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, pamoja na mwenyekiti wa bodi wa taasisi yetu na viongozi wengine wote.
Kwa hiyo kitabu hiki kinaweza kikatumiwa na mwanafunzi kuanzia yule wa elimu ndogo kabisa ya mwaka wa kwanza chuoni, na akaweza kupata ile misingi muhimu kwamba ni namna gani anaweza kurekebisha kifaa pindi kinapopata tatizo.
Hapana shaka wanamshukuru kwa kumwambia mshukuru Mheshimiwa Rais kwa kushiriki katika tukio hili.
Kwa hiyo hii itasaidia sana kuwa na vijana wengi wenye ujuzi wa namna hii, ambapo watasaidia kutengeneza hata katika vile vifaa vya hospitali ambazo zipo hata katika zahanati zetu. Maana tumeshuhudia serikali kwa awamu tofauti tofauti za uongozi imejenga hospitali za kisasa, imefunga vifaa vya kisasa, lakini sasa wanakosekanika wahandisi wa vifaa tiba.
Naomba tu wavumilivu kupisha msafara wa Mheshimiwa Rais uweze kuondoka.
Kwa hiyo mimi naamini vijana wakijipatia kitabu kama hiki watajipatia elimu, watapata ujuzi na hatimaye watakuwa na uwezo mzuri wa kutengeneza vifaa vyetu kule hospitalini na kuiepushia serikali gharama kubwa ya kuweza kuingia kuwaita kutokana na kuita wahandisi kutoka nje kwa ajili ya kuja kutengeneza mitambo hii.
Naam, msafara wa Mheshimiwa Rais ndio huo unaondoka hivi sasa. Nami nichukue fursa hii kwa niaba ya taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kuwashukuru wote ambao mmefanikisha.
Sawa, shukrani sana Musa Tiaso, nikutakie majukumu mema. Sawa.